Najua ni sikivu, mmefanya mambo mazuri sana katika hii miaka 3 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na naamini pia mtaendelea kutushika mkono. Na namshukuru sana waziri wangu Mheshimiwa Nape Nnauye, waziri wa sekta yetu. Kiukweli ameonyesha makubwa sana katika kusaidia vyombo vya habari hapa katikati. Kama ambavyo ametangulia kusema Matwebe, amekuwa yeye mwenyewe anaingilia kati akiona huu ubunifu achieni, msiwakataze, acha wafanye ubunifu. Kwa hiyo tunamshukuru sana waziri wetu Nape Nnauye. Kwa hiyo mimi ningeomba pia serikali iangalie namna ya kutusaidia. Nikimalizia kwa mifano michache. Kwa mfano TCRA sasa hivi ni walezi wetu, wanatuguide. Lakini ukienda kuregister online TV inakubidi utoke 500,000, ambayo ile ni ada, si ndio? Lakini naamini 500,000 ningejiweka mimi kwenye ile miaka iliyokuwa naanza kazi, nataka nijitegemee, 500,000 ingekuwa mtiti kuipata, si ndio? Kwa hiyo ongeze sana TCRA, wamekuwa walimu wetu, wamekuwa walezi wetu, na hasa katika kipindi hiki wametuonesha kweli kwamba wao ni walezi. Likija pia swala jingine, swala la fine. Ukiteleza kidogo pale una milioni 5 unaitoa. Sasa ukiangalia kwa kijana wa Kitanzania ambaye ndo anajipambanua sasa hivi, milioni 5 inaweza kawa hata sio pato lake la mwaka mzima. Kwa hiyo ningeomba tuangalie namna ya kupunguza hizo fine. Na naamini TCRA ni wasikivu, wamekuwa wakituita, wanatusikiliza, tunatoa maoni yetu, lakini na hayo pia tungeomba wayachukue. Lakini pia hata swala la kuregister 500,000, pengine 500,000 ni kubwa sana. Ukiangalia kijana sasa hivi ili aanze kufanya YouTube yake, atahitaji labda kununua simu, kamera kubwa hizi bei ghali, ataanzia na simu kwanza. Simu kwanza, akijipambanua sana labda 150,000 au 200,000 ni smartphone. Na ukimtaka tena anunue laptop tena inakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo kuja kutoa 500,000 TCRA ili awe registered na online TV inakuwa ni kazi kubwa sana. Mimi ningeomba TCRA na serikali kwa ujumla, waziri wetu Nape Nnauye najua ni msikivu sana, tuangalie namna ya kupunguza ile ada. Kijana ambaye anatoka chuo ambaye hana uwezo aweze kupata nafasi ya kuanzia vizuri bila kuwa na mikwamo mingi mbele yake. Sasa kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu, ningeomba pia namna ya vijana hawa kujengewa uwezo. Mimi sina neno kabisa na TCRA kutuandikisha, kufanya usajili au kuandikisha vyombo vya habari. Sina shida kabisa, ni inasaidia kwa sababu kweli hata hivyo tumekuwa na malalamiko mengine kwa baadhi yetu sisi, unaandika headline hivi, picha hivi, unaandika headline ya uongo. Sina shida kabisa kwenye kuandikishwa vyombo vya habari, lakini tupunguziwe hiyo fine, lakini pia tupunguziwe na hiyo ada ya kujiunga. Yes, na ndugu yangu Matwebe amezungumza vizuri sana. Tunaipongeza sana serikali pia. Tumeweka rekodi katika zile nchi ambazo zinaheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Tumepanda awamu hii kwenye miaka hii michache. Nipongeze sana serikali na tumpongeze rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia najua kuna mjadala utafuata, tutazungumza mengine, lakini uhuru wa habari tunaomba ulindwe. Na ulindwe kwa namna gani? Pengine ulindwe kwa sheria, isiwe ni kwa sababu ya matamko ama kwa sababu ya huruma ya baadhi ya viongozi. Kwa hiyo wale viongozi wasipokuwepo tena, tunarudi tena namba moja. Tunaomba sana iwe kwenye sheria na tulindwe, tuweze kufanya kazi zetu kwa uhuru zaidi. Zaidi ya hayo, kwa pamoja kabisa tuko tayari kusaidiana na serikali katika kusaidia jamii na kuisongesha nchi yetu mbele. Nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu kwa kunisikiliza, na ndugu ambao tumekusanyika hapa kwa pamoja, asanteni sana.